Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize bado anazidi kulilia penzi lake. Harmonize bado anazidi kuhangaikia penzi lake, na kiukweli kila siku inayoitwa leo basi Harmonize haiwezi ikapita bila kuandika chochote kwenda kwa Kajala. Lakini ndo hivyo sasa, Kajala ameonekana ni mkimya sana na kitu kimoja ambacho Harmonize kaweza kukisema ni kwamba Kajala hapokei simu ya Harmonize. Yaani Kajala hapokei simu ya Harmonize. So manake sasa hapa mnaweza mkaelewa wale wote ambao mlikuwa mna mlaumu Harmonize na kusema ametumia approach mbaya kuja mitandaoni na kuanza kulialia Instagram. Ni bora angemfuata DM au akampigia simu au akaenda kwake. Sasa umeweza kuona hapa Harmonize anasema kwenye ujumbe wake ambao ameweza kuandika, anasema Kajala hapokei simu yake, Kajala hapokei simu yake, Kajala ajibu SMS zake, Kajala hataki kujibu jumbe zozote Instagram, Kajala hafanyi chochote kile. Kwa maana yake sasa inaonekana Harmonize mpaka kuja kulia mitandaoni na kwenye vyombo vya habari tayari kashafanya vile vyote ambavyo wewe unavifikiria Harmonize alikuwa anatakiwa avifanye. Yaani Harmonize kashaenda kwake, labda akakataa kufunguliwa geti, labda Harmonize akakaa nje mpaka labda akaona hapa haiwezekani tena. Labda Harmonize ashagawahi kupiga simu kwa sababu hapa amedai kwamba anapigaga simu lakini hazipokelewi. Harmonize ameshawahi kutuma SMS lakini hazijibiwi. Harmonize ameshawahi, yani vyote ambavyo unavifikiria Harmonize alikuwa anatakiwa kuvifanya kwanza before kuja kulialia mitandaoni, vyote kashavifanya. Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram bwana ameweza kuposti hapa, naona hapa ameandika barua kwenda kwa Kajala Masanja, ameandika barua kwenda kwa Kajala Masanja, halafu hapa naona akaiwekea akaipiga kiss. Unaona akaipiga kiss. Halafu pale kwenye barua pameandika kwamba kiss before you open, manake unatakiwa uikiss pia na kwa Kajala ikifika aikiss pia kabla hajaifungua. Unaona, ili sasa mdomo wa Harmonize uweze kugusana na wa Kajala. Lakini vile vile akaendelea kwa kusema kwamba natumaini ulipata hii my love. Anasema naomba unijibu hata kwa SMS kwa sababu huwezi kupokea simu zangu. Unaona, anasema I hope au natumaini ulipata hii my love. Anasema basi nijibu hata kwa SMS kwa sababu hupokei simu zangu. Aisee, Kajala bwana, kumbe anamtesa sana Harmonize. Se. Haya bwana, huyu anasema kwamba Frida Take Me Back season 3 naona bado inaendelea. Naona bado inaendelea. Jamaa hawezi kuacha kwa sababu anampenda sana Kajala. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hivyo muona hiyo event yake alivyoiandika. I say, anasema hiyo imagine kwamba na imagine humo ndani kaandika nini. Huyu hapa akaja akasema kwamba kasoma cha kuongea tu, cha kuandika ajui. Sasa kwamba je, hiyo pick up alivyoiandika ameandika peck, baada ya pick ameandika peck up. Maana yake nini sijui. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu naye atuache kwanza, tupo busy na harusi ya Mondi sie. Huyu hapa mwingine akaja akasema tuanzie hapo kwenye peck up kwanza, my phone hapo, kwa sababu kwamba peki hii ndo nini jamani, ndo pokea simu na hamsemi. Huyu hapa akaja akasema kwamba akiendelea kumlilia Kajala Masanja basi mziki utamshinda. Kwa sababu kwamba nyie, huyu kaka akanifanya nizidi kuwachukia wanaume wafupi. Anasema ndo nini hiyo? Huyu hapa akaja akasema kiss before you open. Anasema kwamba kanikumbusha enzi zile za form 2B. Nyie Harmonize, hebu atuache kidogo bwana. Sasa kwamba peki au piki? Kwa sababu kwamba Harmonize anaonekana yuko romantic sana na vile ni black mamba, sema mfupi tu, hilo nalo ndio tatizo. Kwa sababu kwamba kiss before you open, hizi barua niliziona shule ya msingi. Mapenzi nyie. Kwa sababu kwamba asituchoshe bwana, anataka kuwavurugia amani yao tena. Lo, alisemaga anaogopa mademu wa Tanzania ndio maana anaenda mbali. Sasa Buliana kajionea shida kasepa. Nao kajiuliza kujilizaliza kwa mtoto mdogo.
Kwamba nao kujilizaliza kama mtoto mdogo. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hakuna mwanamke mjinga wa kuleliwa hivyo na akakubali. Huo ni sawa na uzalilishaji kwa sisi wasomi wa Cuba, kozi ya saikolojia na mahusiano. Anasema kwamba kwani dogo hana washauri wazuri? Kwa sababu kwamba Harmonize amemfika kooni, alafu sasa Mama Paula kavaa miwani ya mbao, haelewi somo. Kiukweli Harmonize amemfika kooni, alafu Mama Paula kavaa miwani ya mbao, hataki kuelewa somo. Sasa kwamba ila nyie msanii wenu kila kitu kina mshinda hadi lugha ya pick up my phone anaandika pick up. Hapo mwingine akaja akasema kwamba naona kupokea simu ni peki jamani. Huyu hapa akaja akasema tuache jamani na hiyo kiss before you open. Anasema hiyo peki ni. Akasema kwamba kama unapenda kucheka basi mni follow mimi. Hapa akaja akasema kwamba Kanye West pamoja na Harmonize wanatakiwa wakae chini wayajenge jinsi ya kuwarudisha mabibi zao. Kwa sababu kwamba bora atume voice note typing. Anasema kwamba bora tume voice note typing kwake ni tatizo, labda ndio maana mchumba mbishi kuelewa. Hapa mwingine akaja akasema kwamba huwezi kusamehewa na hiyo broken yako, toka uanze unakosea kosea tu. Nani anataka bwana mjinga ambaye hata kuandika Kiswahili tu hawezi? Kwa sababu kwamba Kajala akirudi Harmonize ataisoma namba, maana kuna mpango wa Harmonize kufilisiwa na kukoseshwa vyombo na kuosheshwa. Lakini alikuwa anamaanisha ile kuosheshwa vyombo. Kwamba ongea kwamba amemtumia barua ya kwenda kusaini au manager Konde Gang. Jamani, Kajala Shian, kwamba Kajarashian ndio Kim Kardashian au sio? Kwamba Kajarashian, hebu si pick up my kwamba si pick up phone. Mbona dili hili nataka kumpita hivi hivi, eti Kajala si pick up phone. Hapa mwingine akaja akasema kwamba akaja akasema da Harmonize pole sana ise. Huyu mwingine anasema kwamba kama hajui English si atulie tu jamani, pick up ndo nini sasa? Kwa sababu kwamba aliyemfundisha Kiingereza Harmonize jamani, ampeleke taratibu, atakuja kutukana bure. Huyu mwingine anasema kwamba huyu dogo muaisheni mirembe haraka kabla mambo hayajawa magumu. Bwana, kwa comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.